Watu wengi wana hamu ama wana shauku ya kufahamu kwamba Gigy Money atachukua hatua gani ama atazungumza kitu gani ama atafanya nini baada ya haya yote kutokea, kwa sababu ile ni pigo kubwa sana kwake na automatically sasa hivi tu itakuwa imeshamwathiri kisaikolojia ama atakuwa na stress nyingi sana, yani hayuko sawa. Kwa namna moja ama nyingine, mtu unavyopitia haya mambo, hata kama uwe mtu wa namna gani, ni kwamba lazima tu utapitia katika wakati mgumu. Alafu ukizingatia Gigy Money amekuwa ni mtu ambaye ananyoshewa sana vidole kwa sasa hivi. Yani hii issue ameonekana yeye ndio main source, yani yeye ndio sababu kubwa sana ya Wasafi kupata hili pigo, kwa maana ya kwamba yeye ni msanii, kwani hajui kwamba anapaswa kuvaa vitu vya namna gani katika live performance kama ile ambayo inaruka sehemu kubwa ama media kubwa kama ile na vitu vingine kama hivyo. Kwa namna moja ama nyingine imekuwa watu wengi sana wanamlaumu, na hata yeye pia amelifahamu hilo kwamba kuna watu wengine hawajafurahishwa kabisa, kwa sababu hauwezi ukawafurahisha wote. Lakini amekuwa ni mtu wa kuposti mabango kadha wa kadha tangu litokee hili jambo. Tunaona kwamba kwenye Instagram yake yeye amefuta picha zake zote, yani hakuna hata posti moja ambayo amebakiza. Ina maana hauwezi ukaona hata posti zake, japokuwa amefungiwa kutojihusisha wala kuposti kitu chochote labda kwenye Instagram page yake, lakini kwenye Insta story bado anaposti yale mabango mabango, maneno fulani hivi ambayo yanahusiana na hii issue. Kwa ukiyapima kwa jicho la tatu ama ukiyatazama kwa jicho la tatu, unaona kabisa kwamba analenga hivi vitu, kwamba kuna vitu ambavyo anavizungumzia. Anamaanisha kwamba kuna masnichi kwenye cycle ya urafiki wake, yani kuna watu wengine yupo nao lakini ni masnichi wa kupindukia. Ameposti mabango kadha wa kadha yakiwa yameandikwa kwa Kiingereza yakimaanisha vitu ambavyo amevipitia, kwa maana ya kwamba yeye sasa hivi vitu vingi sana kipindi cha nyuma alikuwa anawashirikisha sana watu, lakini siku hizi amekuwa ni mtu ambaye wa kukaa na mambo yake yeye mwenyewe. Lakini pia hata hilo ambalo limetokea amelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu kwa upande mwingine anaweza kuona kwamba anastahili kupata hayo yote. Kwa hivyo vitu ni vitu ambavyo amevimaanisha ama amevizungumza Gigy Money kupitia Insta story yake. Kuna vitu vingi sana ameviposti vikiashiria ama vikiendana ama vikienda sambamba na issue ambazo amekumbana nayo. Lakini kwa upande mwingine, baada ya kufuta picha zote Gigy Money, watu wanazidi kujielewa kwamba kwa sasa hivi maelewano yake yeye na Diamond yapoje. Maana hili jambo lilivyotokea, Wasafi walipata sign pale pale, waligundua toka siku ile na kwamba hawakupendezwa na vazi lile la Gigy na wakaomba radhi kwenye event ile ile pale jukwaani. Kwa namna moja ama nyingine walipata hii sign na walijua kabisa wamekosea na walijua lolote lile linaweza kutokea. Lakini kwa upande wao labda walijua baada ya kuomba radhi basi kila kitu kitakuwa sawa, lakini limekuja kutokea kubwa zaidi. Kwa hiyo najaribu kujiuliza kwamba maelewano yake yeye na Diamond yakoje, japo Diamond amesema kwamba sasa hivi yeye, yani tuseme, yani hataweza kuumia, ni kwamba kwa kuwa alikuwa na spirit ya kuendelea kusaidia watu, basi ataendelea kusaidia watu, hatokata tamaa na wala hatohuzunika wala nini, kwa sababu amemsaidia mtu alafu unapata matokeo chanya, na ni vitu ambavyo mtu havitarajii kama vitakuja kutokea. Hatujui kwa upande wake Gigy Money kama alidhamiria, lakini unaweza kuona kabisa ni kosa ambalo mtu hajalidhamiria. Amevaa kitu ambacho anahisi yeye ni sawa, kumbe kwa wanaotazama sio sawa, na wale ambao wanaongoza sheria zaidi kwao imekuwa ni sio sawa kabisa. Lakini kwa upande mwingine, kila mmoja kama nilivyosema awali, kila mmoja sasa hivi anamnyoshia kidole Gigy Money, kila mmoja anamwangalia yeye, kila mmoja anamlaumu yeye, lakini wengine wanampa pole. Hivyo hizi hali zote zimemfanya Gigy Money afocus zaidi na maisha yake na kuposti haya mabango ambayo yanaonyesha ni namna gani hili pigo lililopata limekuwa furaha kwa wengine, lakini anatumia muda katika kujipa moyo. Kama kuna posti moja Insta story, bango lake moja ameandika kwamba "I stay to myself because in the past I heard too much of my business come from people I didn't tell it to." Yani kwa maana ya kwamba anasema sasa hivi kuna ile hali fulani hivi ambayo anaishi, yani amekuwa ni mtu wa kudili na mambo yake, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa anasikia Alikuwa anasikia habari zake kwa watu ambao hata hakuwahi kuwaambia. Yaani kwamba nimekuwa ni mtu wa kudili na mambo yangu tu, maana siku za nyuma nilisikia habari zangu kwa watu ambao hata sikuwahi kuwaambia. Kwa hiyo hata hili pia linavyozungumzwa sio kwamba amelisema yeye, wamelisikia na hivyo mnavyomnyoshea vidole yeye anaendelea kufocus na mambo yake. Kuna bango lingine limeandikwa there is so much power in just letting shit be. Yaani kwa maana ya kwamba kuna nguvu kubwa ya kupokea mambo kama yalivyo. Yaani kwamba limekuja naye amelipokea kama lilivyo, anapokea hiyo adhabu na amekubaliana na yote kwamba miezi 6 asifanye kitu chochote, lakini na faini ya milioni 1 kwake ni faini. Na nyingine akamaanisha kwamba nimekuwa msiri sana siku za nyuma, nilieleza kila kitu kwa rafiki zangu na naona nafanya vizuri, naendelea poa hata nisipowaambia. Kwa maana ya kwamba sasa hivi amekuwa ni msiri, ila siku za nyuma alieleza kila kitu kwa rafiki zake, ila sasa hivi anaona anafanya vizuri kwa kuwa msiri, kwa sababu hao hao wanaowaeleza ama hao hao ambao anahisi ni rafiki zake ndio hao wanaoendelea kumponda katika kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea poa tu hata asipowaambia. Ni mengi sana ambayo ameyaposti, unajua. Mtu ukiangalia unafikiria kwamba hivi ni kwa nini ameandika hivi, kwamba vyote anavyovimaanisha ni kwamba hii yote ni katika hali ya kwamba ya kukubaliana na matokeo na kufocus zaidi kwenye mambo yake kuliko kusikiliza kile kitu ambacho atakizungumza. Unajua ni sawa kila mmoja atazungumza lake, lakini hatuwezi kujua ni kwa nini Gigy Money alivaa vile, ukweli anaojua yeye, ama kitu gani kilitokea pale, attention gani ilitokea baada ya Wasafi kuona vile, au ni kitu gani ambacho labda haya yote anaandika kwamba huenda kuna lawama nyingi amezipokea pia kutoka ndani ya kundi la Wasafi. Huenda Diamond naye amemwongelea vibaya ama nini. Ndio maana anazungumza haya yote kwamba yani mtu sometimes unatarajia faraja, alafu mwisho wa siku unakuja kupata mambo kama haya ambayo kabisa yule unahisi ndo msaada wako, alafu anakuja naye anakuwa ni snitch kwako na vitu vingine kama hivyo. Kipindi hiki kusema kweli Gigy ni kipindi ambacho anahitaji faraja sana. Anahitaji faraja sana. Unajua hata kama jambo unaona kabisa ndio, yani kuna wale watu wanaosema yani huyu anastahili hata mwaka mzima hafungiwi kwa sababu ndivyo alivyo. No, yani unajua kuna mambo ambayo yanatokea ni kama ajali nyingine tu ambazo zinatokea bila kudhamiria. Kwa hiyo yeye alifanya vile ama alivaa vile, hakujua ni kitu gani ambacho kitatokea. Kwake alihisi ni vazi la kawaida kwa sababu alikuwa anavaga hivyo sana tu kwenye event zake, lakini pia hata kwenye maisha yake ya kawaida tumeona kabisa Gigy Money kwa upande wa mavazi, yeye ndio mavazi yake yapo hivyo. Kwa hiyo labda pale alijisahau tu kuona kwamba alikuwa anajua kama event nyingine tu ambazo hazitorushwa, na kitu kikisharushwa pale kwenye TV inakuwa ni program kabisa, kwamba inakuwa inafika mbali, alafu ukizingatia ile channel inatazamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ndo hilo ambalo limekuja kumkuta pasipo yeye kutarajia, na ndo maana sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuposti posti tu mabango. Kuna hii mmoja ameposti akaandika, I am a Gemini because I can go to sleep as one person, wake up in the morning as someone else. Kuna vingine pia alivyoviandika kuhusiana na mambo hayo hayo na mengi sana ameyazungumza, lakini ukifikiria kwa undani zaidi utapata kugundua kwamba hivi vitu vyote anamaanisha hii situation ambayo yuko nayo sasa hivi. Ameamua tu kudili na mambo yake kwa sababu anajua kila mmoja atazungumza lake, lakini mwisho wa siku yeye ndiye anayeumia zaidi, lakini yeye ndo anayefahamu kila kitu kilichotokea ni kwa maana gani ama ni kwa vile ambavyo anafahamu yeye. Najua wengi sana wanatamani kujua kwamba yeye kama Diamond atazungumza kitu gani kuhusiana na Gigy. Japo amezungumza hapo kwamba mtu anakuwa na moyo wa kusaidia, alafu yule unayempa msaada anakuletea matokeo chanya, sio hasi kama unavyofikiria. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba yeye alikuwa na moyo wa kusaidia, alafu mwisho wa siku wale wanaowasaidia wanakuwa hivyo yani. Sio kwamba alimaanisha kwamba Gigy alipanga kumharibia, hapana, lakini kwa upande mwingine kama nilivyosema, hatuwezi kujua, mwisho wa siku yeye mwenyewe Gigy ndo ana ukweli wote, lakini ni ajali tu, I can say ni bahati mbaya kama ajali nyingine zinavyotokeaga. Sijui kwako umeelewaje haya mabango ya Gigy Money ambayo anayaposti mara kwa mara, kwamba yani sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni mtu msiri sana, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa anawaambia watu mambo yake na ndo hivyo alikuwa na msinichi nini, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu msiri sana, hawaambii watu mambo yake na amekuwa poa sana hata kama asipowaambia. Sasa sijajua, na amesema kuna nguvu kubwa sana katika kulipokea jambo kama lilivyo, kwamba yeye sawa anaweza kawa mbishi katika mambo mengine, lakini hili ameona kabisa hili ni jaribu langu, yani limekuja kabisa direct kwangu, kwa inabidi nilipokee na niende nalo sambamba kabisa. Huenda naandaliwa kuwa mtu bora zaidi, kwa sababu hili ni fundisho. Sidhani kama baada ya miezi 6 Gigy atakuwa kama huyo Gigy ambaye tunamfahamu sasa hivi. Huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vitabadilika juu yake. Nini mtazamo wako baada ya mapicha picha ama mabango mengi ambayo anayaposti Insta story yake Gigy Money katika hii vita ama katika hili pigo ambalo analipitia right now na adhabu ambayo anaipitia kwa kipindi chote cha miezi 6? Tutadrop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.